Pia vile vile mvua inaendelea kunyesha. Lakini tuelekee katika kaunti ya Makueni, hali ikoje? Idadi ya watu ambao walifariki baada ya lori la kubeba kokoto kusombwa na maji katika mto Mwatinei kwa Muswi, barabara ya kutoka Sultan Hamud kuelekea Kasikeu, kaunti ya Makueni, Ijumaa wiki jana imeongezeka na sasa tunaarifiwa kwamba ni watu 10. Ripoti kutoka shirika la Msalaba Mwekundu zinaarifu kuwa bado watu wengine watano hawajulikani waliko kufikia alasiri hii. Mwanahabari Steven Nzioka ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Shughuli za utafutaji wa miili zaidi zikiendelea kwa usaidizi wa maafisa wa kaunti ya Makueni na wale wa Msalaba Mwekundu. Familia kadhaa zimekita kambi kwenye makafani ya hospitali ya Sultan Hamud wakiwa na matumaini watapata miili ya wapendwa wao.
Nimempoteza mume wangu kwa janga hilo la watu walioathirika kwa kubebwa na maji. Tuliweza kuongea mara ya mwisho on Friday morning. Aliamka tu na akawa ni kana kwamba hataki kwenda juu alitoka kwa nyumba late saa 3 hivi na akaweza kuanza safari kwenda kazini, ambapo alipatwa na hilo janga la kubebwa na maji, na mpaka saa hii hatujaweza kumpata. Kwa hivyo tunaomba wale watu ambao wanahusika na hiyo jambo wakapate kutusaidia ili tukapate kupata mwili wake, ili nasi pia tukaweze kutulia na kumpumzisha.
Nilimpoteza brother yangu kwa jina ya Katoi. Naomba atakayemuona ama atakayeona yeyote mahali apige ripoti ili tuweze kujua ni nani. Ni Auka, alikuwa anatoka hapa Sultan akienda Kasikeu kutafuta riziki yake.
Na jana tulipata tu mwili mmoja wa mama ambaye alikuwa anaendea mtoto wake kule amezaliwa kwa nyanya yake. Huyo ndiye tu tulimpata jana, na kaka yetu hatukumpata hadi sasa, na tuko katika hali ya kusubiri na kuomba ndiposa Mwenyezi Mungu akatufanyie muujiza.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. amefanya kikao na waathiriwa wa msako huo, ambapo amesema hali ya miundo msingi inaendelea kushughulikiwa. Licha ya kuleta vifo, mvua hiyo imeharibu makazi ya watu.
Na tumesikizana na hospitali hii kwamba postmortem zifanywe haraka iwezekanavyo, na familia ambazo zimeathiriwa tumewapatia hakikisho kwamba postmortem hizo tutazifanya bure. Tutachukua gharama hiyo ya hospitali ya wale ambao wako hapa. Ya pili, tutawatafutia pia masanduku ili tuhakikishe kwamba, kwa sababu walikuwa ni wanafanya biashara rejareja, wanaweza wasiathirike sana kwa pesa ambazo watakuwa wanatumia. Na pili, nimekuja pia hapa niangalie ni njia gani tunaweza kuzuia janga hili likitokea siku nyingine. Tumekubaliana na idara ambayo inasimamia uchukuzi na mabarabara ya county government ya Makueni kwamba tutafanya report kuhusu daraja hii, kwa sababu kwa maoni yetu daraja hii haikujengwa vizuri.
Ni watu 14 ambao waliokolewa kutoka kwa mto huo hapo Ijumaa.
The government has set aside money to ensure that Kenyans are safe, Kenyans receive what they need for them to feel that life is not just cut because they have lost what belonged to them. So there's 4 billion, which is going to medical supplies, which is also going to our roads. Many roads have been washed away, and also going to purchase for food and other basic needs.
Wale watu wenye wanapenda kuvukisha watu kwa mto wajihadhari sana, kwa sababu hatutaki kuendelea kupoteza maisha zingine.
Kati ya miili 10 ambayo tayari imeopolewa, ni mtu mmoja ambaye familia yake haijatokea kutambua mwili wake.
Hapa siku ya Ijumaa wiki iliyopita, ndani ya mto huu wa Mwatineni ilikuwa ni kama uwanja wa watu kujiokoa kutokana na kusombwa na maji ya mafuriko, lakini kwa sasa maji hayo hayamo. Sasa kile kimebakia ni kumbukumbu, huku familia za watu ambao waliaga dunia kutokana na ajali hiyo zikiendelea kuomboleza. Steven Nzioka, KTN News kutoka Sultan, kaunti ya Makueni.
Naam, tuelekee